Utatafuta Hajaril Aswad liko wapi, lakini huku put it in mind kwa kuwa wewe una udhu, huwezi kutufu bila ya udhu. Ukifika pale wainua, si wewe wafanya umra already, ushanuia ni umra huko, au ukitaka kusema na wetu tawafu umra pia kwa ziada, utakwenda mpaka kwenye Hajaril Aswad, yani washiria hufiki pale, basi utainua mkono utasema bismillahi Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Utasoma hizi ni adhkar. Mimi nimewasomea kwa ufupi adhkari ya kwanza ya tawafu. Kwa hivyo utakwenda round hajari ile Alkaaba mpaka urudi Hajaril Aswad. Hiyo itakuwa ni shautil awwal, mzunguko wa kwanza ama the first circumference. Halafu kuna dua ya pili pia utaendelea nayo. Ukifika Hajaril Aswad utainua mkono wako utayambia Alkaaba bismillahi Allahu akbar, kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyotukuka. Waanza shauti thani, mzunguko wa pili, adhkari yake iko okay. Basi utazunguka ya pili na ya tatu. Sasa kuna kona ya tatu baada ya Hajaril Aswad, kona ya pili ya tatu inaitwa Rukni Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akiinua kifimbo chake na akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wadkhul aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin.
Qina adhaban nar.
Na sisi tumesuniwa kuhiji, yani tuhiji kama alivyohiji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vile alivyofanya yeye na sisi tufanye hivyo hivyo. Utafanya mara saba na kila ukifika pale utakuwa ukisema hivyo rabbana atina fi dunya hasana. Lakini utajikanya na kwenda kulibusu ikiwa wewe una ihram. Lakini siku nyingine wakati wote waweza kwenda kulibusu kama huna ihram.
Kuigusa.